Hii ni sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mungu Nione. Katika sehemu ya 10 tuliishia pale ambapo nilikuwa nimeenda nyumbani pale kwa mjomba kwa ajili ya kwenda kumchukua Belinda ili aje kujua ninapoishi. Lakini nilivyoingia tu ndani niliweza kukutana na Brenda pale mlangoni. Na ni hapo ndipo alipoanza kunipandishia hasira na kuanza kuniongelea kwa hasira kweli kweli. Je, nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu hapa ya 11 nitakujuza. Mtunzi ni Sadala JA. Mimi ni director wenu kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix kwa simulizi hii na nyingine nyingi zinazoandaliwa kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Bila kusahau kudownload SMix app. Hii ni Android application inayopatikana Google Play Store, ambako huko unazipata simulizi zetu kwa haraka zaidi kuliko sehemu nyingine yote ile. Lakini pia kama unatumia iPhone tucheck kupitia 0677 062012 utaweza kuzipata simulizi kwa haraka kwa njia ya WhatsApp. Twende pamoja kabisa ndani ya sehemu hii hapa ya 11 ya simulizi Mungu Nione. Moyo ulitamani kumjibu kwa vitendo yule binti, lakini mikono ilisita. Macho na hasira alimtizama binti huyo huku kiini cha jicho kikiiva kwa wekundu wa hasira dhahiri. Kama sikujimudu basi ningelikuwa nimempiga binti yule. Lakini imani na huruma ilinijaa sambamba na upole wa nafsi ulionienea na kunifanya nikunjue makunyanzi ya hasira usoni na kutabasamu huku nikimtizama Brenda. Majaliwa, hapa sio kwenu, unaendelea kuja kuja hapa kutafuta nini? Mbona umekuwa king'anizi kiasi hicho wewe? Hivi tukufanyie nini usije tena hapa? Mbona nifanye maisha yangu yasistawi kwa furaha kila siku wewe? Kwa nini Majaliwa? Hivi unataka kunifanya mimi nionekane ni mbaya mbele ya macho yako wewe? Please, nakuomba ondoka nyumbani kwetu na utuache na familia yetu. Alizungumza kwa hasira sana Brenda, huku macho yake yakiwa yametandwa na wingu la machozi mepesi kabisa. Alishindwa kunifukuza, aliachia mkoba wake chini naye akapiga magoti huku akiendelea kuniomba niondoke. Maneno yake hayakufanana kabisa na kilio alichokuwa anakionyesha siku ile. Sawa kabisa Brenda, yani kila kitu unachokisema ni haki yako kabisa ukisema, ila sio kila neno ambalo ungetakiwa kulisema, yapo mengine ungeamezea rohoni tu. Ndiyo, hapa ni kwenu na una haki ya kusemea lolote lile, ila zungusha shingo yako na tizama upande wa pili, utaniona nikiwa nimesimama ndugu yako, tena ni ndugu wa damu kabisa, hata kama hatukuzaliwa tumbo moja. Leo hii thamani ya mtu naitupa kwa kuthamini kidogo tu. Mimi ni nduguyo, na hata kama utanifukuza hapa, alama ya undugu wetu bado itasalia pale pale. Mbegu alizozipanda mama yako si mbegu salama. Na kuasa sana mkubwa wangu, itafute njia yako ya haki na usifuate tu njia mama yako isiyokuwa ya haki. Yaani kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake. Na kukumbusha dadangu, dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Nilimjibu kwa sauti ya upole kabisa, yani tena sauti ya upole sana iliyokuwa imejaa kila aina ya unyenyekevu. Niliongea taratibu, kila neno alikuwa analisikia. Akanyoa sura yake na kunitizama sana. Inatosha, tambua wazi kwamba kelele zako ni sawa na kelele za chura, hazimzui tembo kunywa maji. Naomba Majaliwa uondoke. Sauti ya Brenda ilitoka ikisisitiza. Maneno yale yalinifanya nigeuke taratibu kabisa ili nitoke pasi na kumpata Belinda. Nilitembea huku nikigeuka na kumtizama Belinda ambaye naye alikuwa akinitizama huku macho tu yakiwa yanatoa machozi. Na kabla sijavuka kizingiti cha mlango nitoke, ghafla aliingia mtu kwa kusukuma mlango. Nilishtuka sana baada ya kukutana macho kwa macho na mjomba. Mjomba naye alishtuka kuniona nikiwa ndani. Haraka mawazo yake yakimrudia siku ya jana ambapo alichukua jukumu la kunifukuza kama mbwa. Hapo uso wake ulipokea mawasiliano kutoka moyoni mwake. Moyo ulikuwa umejawa na hasira maradufu, yani mara moja alinikwida tu shati na kunivutia kwa nguvu sana hadi nikasimamia vidole, kisha akauliza, umejia kifo eh? Nilikwambiaje na umefanyaje mtoto? Nakuuliza. Unataka sasa unajua mimi ni katili, si ndio? Eti nakuuliza unataka uone ukatili wangu? Sasa hasira nilizo nazo zote nazimalizia kwako. Alisema kwa hasira huku akiuma midomo yake na kuonesha hatani kabisa katika hilo. Macho aliyonitazama yalikuwa ni makali mno, ni macho ambayo sikuwahi kabisa kumuona akiyatoa kama vile. Moyo wangu ulizidi kupata shida kwa kudunda kwa kasi kweli kweli, huku haja ndogo ikiwa inasogea na kurudi. Hapana mjomba, nisamee mjomba wangu, nisamee kabisa, sitakuja tena mjomba. Nilizungumza kwa sauti kuomba niachie, huku nikiwa najaribu kutumia mikono kuweza kunyofoa mikono yake, lakini mikono yake ilikuwa ikikaza barabara yani.
Kana kwamba tai aliyenasa nyama ya mzoga. Mjomba hakuelewa. Alinitoa nje kwa kunivuta hadi uani, huku nyuma Brenda akiwa ananyanyuka na kufuata, huku akimwomba baba yake aniachie, kwani hali ile pia iliweza kumshtua. Hakutarajia kabisa kumwona baba yake muda huo ambapo hakuwasiliana kama alikuwa anakuja. Mjomba, nakuomba mjomba wangu nisamee tu, sitarudia tena. Ni shetani tu ambaye ameniongoza kuja hapa kweli kabisa tena mjomba. Haki ya Mungu mjomba, sitarudia. Nilizungumza vizuri baada ya kuniachia kwa kunisukuma kwenye ukoka, kisha akaangalia pembeni na kuona zana pekee iliyokuwa sehemu ile ilikuwa ni fimbo ya fagio ya chelewa. Haraka sana kwa hasira akaifyatua na kuishika huku akiwa ananisogelea kama mnyama. Baba tafadhali usifanye hivyo. Brenda aliingiwa na huruma. Alimzuia baba yake kwa magoti aliyokuwa ameyapiga mbele yake, lakini muda huo huo haukuwa sahihi kabisa kwake, kwani baba yake alionekana kutia nadhiri kabisa ya kunidhuru. Alimsukuma Brenda pembeni kisha akazidi kunisogelea huku akisema, wewe jana nilikwambiaje? Yaani kwamba siku nikiona umerudi tena hapa nilikwambiaje wewe? Aliuliza huku taratibu kabisa akishika vyema fimbo ya fagio ile tayari kwa kuniadhibu. Mjomba, nilisahau vitu vyangu ndani na ndio nimevijia hapa mjomba, kweli niamini mjomba. Nilijibu kwa sauti ya chini kabisa huku katikati ya sauti yangu ikipenya kwa huzuni sauti ile, na ilimfanya mjomba asitishe jambo alilokuwa amelenga kulifanya, kisha akatupa chini fimbo ile. Nakupa onyo kwa mara ya mwisho, nisije kukuona tena hapa, na siku ukitia miguu yako hapa ama zako ama zangu. Alijibu kwa hasira kisha akaondoka na kuingia ndani. Brenda alinyanyuka na kunisogelea. Nilikwambia mapema Majaliwa, ondoka. Kama ungenisikiliza hayo yote asingekukuta. Please Majaliwa, nenda, ondoka kwa usalama wako. Brenda alizungumza huku akininyanyua, lakini nami nilimsukuma kwa hasira sana na kunyanyuka. Nilinyanyuka mwenyewe kisha nikamtizama na kusema, nashukuru kwa upendo wenu. Hata mnifanyie ubaya gani mimi bado nitaombea tu uzuri kwa Mungu. Naondoka, ila sina kinyongo na mjomba wala wewe. Ila amini kabisa kwamba ipo siku mtanikumbuka. Nilizungumza kisha nikaondoka baada ya kuyafuta mavumbi na kujirekebisha kola yangu iliyokuwa imekunjamana. Getini palikuwa pako wazi, hata makaka naye hakuwepo, hivyo nilitoka bila hata kumwaga. Haraka sana nilitembea kurudi nyumbani nikihema kwa hasira hadi nafika nyumbani. Sikumbuki nilikuwa nimetumia muda gani, kwani nilihisi kuwahi sana kufika. Mara moja nilifakamia maji na nilipomaliza kunywa maji kwa hasira nilitupia glasi ile ukutani na ikapasuka. Hivi nimewakosea nini mimi? Hawakunipenda hata kidogo, hawana mapenzi na mimi. Nina kasoro gani mimi? Kwa nini sasa nilizaliwa? Hili bara gani Mungu wangu? Mbona dunia inakuwa ni mzigo kwangu mimi hivi? Ambacho mjomba amelishwa hata nichukie mimi kiasi hiki nini hasa? Niliki hata kunikaba kweli mjomba wangu mimi? Ni uchawi gani aliolishwa hadi nichukie mimi hivi? Nilizungumza kwa hasira sana. Kisha nikajitupia kama mzigo, mwili wangu wote ulikuwa ukitetemeka kwa hasira kweli kweli. Mwisho niliona vyema tu nitulie, kesho atakaporudi Mama Bonge anipe ukweli, na nilitia nia kabisa ya kutokurudi kule. Kwa hiyo Brenda, unaona mimi mjinga sana kumfukuza Majaliwa, yani unasubiri sisi tutoke na unajua kabisa kwamba tuna matatizo, unaenda kumuita Majaliwa, si ndio? Punde baada ya Brenda kurudi ndani, alirushiwa swali na babake ambaye alikuwa ndani ameketi akimsubiri Brenda. Hapana baba, mimi sijamwalika Majaliwa hapa. Yaani kaja tu mwenyewe baba. Kama sio nyewe kumdekeza dekeza angelikuja mwenyewe hapa. Wakati jana tunamfukuza wewe haukuwepo, na kuuliza haukuwepo? Hukunisikia? Aliuliza kwa hasira babake na kusimama kisha wakatizamana na Brenda. Hapana baba, Brenda alijibu kwa hofu kabisa huku akiumanisha vidole vyake. Alijua wazi kuwa muonekano wa babake kama angenyanyua mdomo wake basi asingesalimika mbele ya kipigo kutokana na hali aliyorudi nayo babake. Hivyo ilimlazimu kushuka tu na kuwa mpole. Sasa na wewe na huyo Belinda, naomba umfikishie taarifa siku nikiwakuta na huyo Majaliwa nyie nyote kamba yenu ni moja tu. Sitoangalia nani mwanangu, wote nitawaburuza tu yani. Alisema kwa hasira sana. Aligeuka na kuondoka akimwacha Brenda akishusha pumzi nzito na kuchutama. Muda wa dakika 20 pekee alizotumia baba yao kuwa chumbani mwake zilitosha kabisa kujiandaa, na hatimaye alitoka akiwa kavalia mavazi mengine, suruali ya jinsi nyeusi, jezi ya kijani na njano ya Yanga, kwa kuwa alikuwa ni shabiki damu damu wa timu hiyo. Lakini siku hiyo jezi hiyo hakuivaa kabisa kiushabiki, Alivaa tu ili apendeze. Ina maana Belinda bado hajajiandaa tu au hana mpango wa kwenda hospitali? Aliuliza baada ya kufunga mlango wa chumba chake kwa funguo na kumkuta Brenda akiwa ameketi kitini akimngojea. Belinda ameshajiandaa, yuko jikoni anachukua chai ya mgonjwa, alijibu Brenda kisha akaita, na baada ya Belinda kuitika alitoka na kikapu kidogo alichokuwa ametia chupa ya chai pamoja na ndizi. Walijumuika pamoja kwa safari wakiwa wamejihakikishia kila kitu kiko sawa sawia. Safari ya taratibu kabisa ilianza. Alikata kona kushoto baada ya kuliacha geti lao, kisha akaunga na barabara hadi pale walipokuwa wamefika nje ya dispensary ile. Haraka sana waliingia ndani, lakini kabla hawajakaa alionekana dokta yule yule kuja haraka sana huku akihema juu juu na kumvuta na kutoka naye kando na pale walipokuwa wameketi naye. Nimekutafuta kwa muda mrefu sana bwana mkubwa. Sorry, nilitoka mara moja nikasahau hata kuaga, maana hata pesa pia sikuwa nazo hapa, alijibu kisha ukapita ukimya mfupi na baadaye dokta akazungumza. Sasa bwana, kuna jambo hapa la ghafla limejitokeza hapa na ni hatari pia. Sauti ya dokta ilimtia hofu sana Atanasi akatega umakini zaidi kwa dokta yule kisha akauliza, jambo gani dokta? Aliuliza kwa hamaki sana huku macho ya hofu akimtupia dokta. Dokta alibaki kimya tu kwa sekunde kadhaa kisha akasema, mkeo anavuja damu sehemu zake za siri na damu nyingi sana ambazo amepoteza. Tulitamani tumtundikie drip za damu lakini grupu la damu yake hapa halipo na limeisha kabisa yani. Grupu lake ni adimu sana maana ana grupu O+. Na kutoka hapa hadi kwenda sehemu ya kununulia damu hiyo itachukua muda na anazidi kudhoofika tu mkeo. Na kama hutofanya jitihada za mapema kabisa utampoteza, maana anazidi kupoteza tu damu kiasi kikubwa sana, alisema Dokta. Atanazi alishtuka sana kwa taarifa ile. Aliwaza nani katika mabinti zake wawili wenye grupu lile la damu, lakini hakupata jibu kabisa. Mara moja alimwacha dokta kisha akarudi na kueleza hali halisi, kisha akawauliza, lakini wote walidai kwamba hawana grupu hilo la damu. Walibaki kimya tu huku mawazo yakimzunguka kila mmoja. Atanas hakujua nini afanye, yani mzee mzima machozi yalimtoka. Aliona sasa ni wakati wa kuweza kumpoteza mkewe. Alikata tamaa kabisa, alikaa kiti mwili ukiwa unamvuja jasho jembamba tu, asijue ni nini ambacho afanye. Macho ya watu waliokuwa wanasubiri huduma walikuwa wakimshangaa tu mzee yule aliyekuwa akikuna kichwa tu asijue nini afanye. Lakini katika wimbi zito la mawazo, Belinda alikumbuka kuna siku alimsindikiza Majaliwa kuchukua vipimo na baada ya kudai kwamba anaumwa. Siku hiyo kila alipopima aliambiwa kwamba hana ugonjwa. Kwa ushauri wa nesi tu alichukua vipimo vya awali kabisa ambavyo havikuwa na ugonjwa. Alimshauri apime damu na hapo ndipo Belinda aligundua kwamba Majaliwa ana grupu O+. Alishtuka sana na kuzungumza kwa kuhamaki akimtizama babake ambaye alikuwa amejinamia tu. Baba, ni Majaliwa. Majaliwa baba ndiye mwenye grupu O+ na wake kabisa baba. Na wake kabisa, Majaliwa grupu lake la damu ni O. Yeye ndiye anayeweza kuyaokoa maisha ya mama baba, alisema Belinda. Eti nini? Majaliwa? Baba aliuliza kwa mshtuko mkubwa kweli kweli, asiamini kabisa kile alichokuwa nakisikia. Ndiyo, sikio halikusadiki maneno ya Belinda. Macho alimtizama kwa hasira bintie, mdomo nao ulitoa sauti kuulizia huku moyo ukiruhusu wasiwasi umtawale baba yake. Aliuliza kwa kufoka huku akiwa anamtizama Belinda, lakini Belinda hakushtuka zaidi. Alizuia uoga wake sambamba na kushusha pumzi, kisha akamjibu kwa kumtizama vile vile. Ndiyo baba, na uhakika na hilo kabisa, sikudanganyi baba. Belinda alijibu kuthibitisha haogopi katika yale aliyokuwa ameyasema. We Belinda, hebu chunga mdomo wako. Yaani Majaliwa ndo awe msaada kwa mama kivipi sasa? Au naona ropoka ropoka tu hapa? Eti Majaliwa ndo ampatie mama damu. We vipi wewe? Brenda aliingilia kati akiwa baba yao bado alikuwa anatafakari kauli ile. Alikuwa kimya muda wote tu asijue nini ajibu, huku Brenda na Belinda wakianza kusuguana baada ya kauli kupishana. Sasa kama sio Majaliwa, unafikiri nani wa kuweza kumsaidia? Sote hapa hatuna grupu hilo la damu. Sasa nani atakayeweza kumuokoa mama? Au unataka mama afe eti? Kujifanya kwamba unampenda sana, au ni lazima Majaliwa tumtafutie mtolee damu mama? Kivyovyote vile, kama umejiandaa kupokea taarifa za msiba wa mama, tulia tu, tusubiri miujiza ya Mungu, hakuna lingine hapa. Belinda alijibu kwa ukali, jambo ambalo liliwashtua watu waliokuwa wamekaa kwenye viti vya pembeni yao. Hakujali kabisa Belinda, macho yaliyokuwa yamemtizama na kumshangaa, hakujali kabisa Belinda.
Hata kama Belinda, lakini Majaliwa hahusiki kwenye ile, sitaki kabisa Majaliwa achangie chochote katika hili. Yeye ni kama tu asingelikuwepo damu tungeitolea wapi? Awe nayo asiwe nayo, hatutaki kabisa mchango wa Majaliwa hapa. Alijibu Brenda kwa sauti ya ukali sana. Walioketi vitini walichukulia ni kama masiala, yani kadri majibizano yalivyokuwa yanazidi kuongezeka ndivyo walivyokuwa wanazidi kuamini kwamba wapo wanoko kwenye simu zao za kupangusa walikuwa wanarekodi tukio lile. Hebu naombeni mnyamaze. Hatujaja hapa kumpa faida mtu, mkae kimya kabisa. Mnarumbana nini sasa? Yaani tangia mmeanza kurumbana hata chupa moja ya damu imepatikana. Suluhisho si majibizano yenu hapa. Majibizano ya kijinga. Hebu kaeni tu mfikirieni njia gani bora ya kuweza kumsaidia mama yenu. Acheni kupigizana kelele hapa. Alifoka baba yao muda mfupi tu baada ya kutoka katika vuguvugu la ukimya. Wote wakanyamaza kimya huku wakimtazama baba yao aliyekuwa ameongea kwa hasira kupindukia. Lakini baba, ni huyu Belinda ndo analeta. Sitaki kusikia kelele, kaa kimya. Pumbavu nyie. Hamuoni hata aibu. Watu wanatazama tu mnapiga tu makelele yenu hapo hospitali. Yaani hospitali nzima nyie tu ndo mnaosikika. Hebu kaeni kimya. Kama mama yenu atakufa basi hatuna ujanja. Mimi siwezi nikatoka hapa kwenda kumtafuta Majaliwa. Alijibu Atanasi mara moja. Belinda alijua fika kwamba baba yake ni miongoni tu mwa watu wale wale wasiounga mkono hoja yake. Alisimama na kukipaki kikapu cha chakula kwa hasira kweli kweli. Unaenda wapi sasa? Babake aliuliza baada ya kumwona Belinda akinyanyuka na kutoka bila kuaga. Belinda alisimama na kumgeukia babake kisha akamjibu. Narudi nyumbani kusubiri taarifa za kifo cha mama tu, ila ninyi mtakuwa mnahusika katika kifo cha mama. Sitaki swali baba. Alijibu na kuondoka. Hata babake alipojaribu kumuita Belinda alipuuzia kabisa. Mjinga huyo, waacha aende tu na asitusumbue hapa. Eti Majaliwa, Majaliwa, Majaliwa kitu gani? Kama Mungu ameamua tu kumchukua, acha tu amchukue, ila sio mimi kwenda kumtafuta huyo Majaliwa. Alikaa kwa ghadhabu sana baba huyo. Na nyie mnaangalia angalia nini hapa? Mmeambiwa kwamba kuna video hapa. Hebu fuateni yenu kazi, unoko unoko tu. Hamna hata haya nyie, pumbavu kabisa. Aliwageukia wale wote waliokuwa wanatizama kisha akatulia kabisa. Njiani Belinda aliamua kukodi bodaboda iliyomfikisha hadi nyumbani, na baada ya kulipa pesa ya usafiri alishuka na kugonga hodi kwa fujo kweli kweli. Mlango ulifunguliwa akaingia ndani kana kwamba vile alikuwa anakimbizwa na mnyama mkali. Makaka, nakuomba unieleze ukweli wote, wewe ndo ambaye unamjua vizuri Majaliwa na kila sehemu anayokuaga na wewe unapajua. Nakuomba niambie kwamba Majaliwa yuko wapi? Aliuliza huku akiwa anamtizama kwa macho makali kupitiliza. Na wewe swali gani hilo? Makaka alijibu tena kwa swali huku akiwa anapuuzia swali lile kabisa na kumega hatua ili atoke pale alipokuwa amesimama Belinda. Bila kujua Belinda alikuwa kakasirishwa kabisa na jambo lile. Sikia Makaka, nakuomba kama unataka uendelee kusalia kama mlinzi hapa, nielekeze. Kama hautaki na kupa muda mfupi tu na kuapia kwamba kazi hii utatimuliwa na kupa dakika 10 uwe umeshatoa jibu. Alijibu kijasiri kabisa Belinda, tena kwa kusisitiza, kisha akaondoka na kumwacha Makaka midomo ikiwa inaumana tu kwa hofu. Haikufika mbali baada ya Makaka kujishauri kwa sekunde kadhaa, alisogea kwa kukimbia na kumvuta mkono Belinda alipokuwa anapanda ngazi kuingia ndani, kisha akasema, "Niamini Brenda, mimi sio Brenda, mimi ni Belinda." Ah, sawa Belinda, niamini. Mimi sijui lolote kuhusu Majaliwa. Alipotoka hapa hakuniambia anapokwenda, alirudi tu nikajua kwamba yumo ndani, lakini hadi sasa hivi hajatoka nje kweli kabisa, yani sijui hata alipo. Alijibu Makaka. Unaipenda kazi yako? Ndio. Na nakuomba Belinda usinifanyie hivyo, mimi sijui lolote ile kweli tena sijui. Nimeshamaliza. Ninachokijua alisema kwamba anaenda kwa yule mama mnene, ni hilo tu, sijui lingine mdogo wangu. Anaishi wapi huyo mama? Belinda bado alikuwa anaendelea kuchomoka tu maswali ya moto kwa maswali magumu yaliyokuwa yanazidi kumuelemea Makaka. Hapo ndo sijui sasa. Okay, unaweza kuendeleza na shughuli zako eh. Kwani kuna shida bosi mtoto? Hamna, namhitaji tu Majaliwa. Alijibu kisha akaondoka na kuingia ndani. Belinda aliwaza sana namna ya kuweza kumpata Majaliwa. Kila alilokuwa anawaza halikusogea kabisa yani. Aliwaza kwa muda hadi kiasi kichwa kikawa kimeanza kuchemka kwa mawazo. Mwisho wa siku alibadili wazo lake na kuonelea ni vyema tu akaachana kabisa na jambo lile, kwani aliona kwamba itakuwa ni kazi sana kumtafuta Majaliwa. Itakavyokuwa bwana achai wetu, alijisemea na kuegamiza kichwa chake kwenye moja kati ya sofa iliyokuwa imepamba vyema kabisa sebule ile. Bwana Tanasi, ndo wewe?
Akiwa hana hili wala lile, alisogelewa na nesi mmoja na kumuita. Atanas alishtuka na kujibu, "Yap, ndo mimi," alijibu kwa anasimama. Dokta anakuhitaji, alijibu kisha akaondoka. Mara hiyo Atanasi alisogea na kunyanyuka na kuelekea ofisini. Alisukuma mlango baada ya ruhusa ya dokta kuweza kuingia ndani. Nasikia umeniita dokta. Ya, ndio, bila kupoteza muda nikwambie tu, hapa inavyoonekana kuna kitu hakiko sawa kwenye mwili wa mkeo. Yaani mapema nilikutaarifu kwamba anavuja damu, lakini hivi sasa hali ile imekoma kabisa, tena inaonekana damu imezidi. Hivyo hili swala sasa naona kwa uwezo wetu limetushinda. Aidha mpeleke hospitali ya rufaa au tafuta njia mbadala ya kuweza kumtibu. Sisi imetushinda kabisa kwa uwezo wetu wa kawaida, alisema dokta yule akishusha miwani na kufuta jasho huku akimtizama Atanasi. Ina maana dokta, mke wangu atakuwa anasumbuliwa na mkono wa mtu? Sina majibu ya moja kwa moja katika hilo, ila ushauri wangu tu tumia na njia hiyo pia, alisema dokta. Sawa, asante dokta. Hebu cheki yako ya pesa hii hapa, ngoja basi nikaangalie namna ya kuweza kuokoa maisha ya mke wangu, alijibu Atanasi na kuacha pesa kiasi kwa keshi na nyingine akimpa karatasi ya cheki ya benki. Haraka sana walimpa ruhusa baada ya mkewe kuamka na kudai kwamba haumwi, anajisikia vyema kabisa. Walishangaa manesi waliokuwa hapo karibu naye muda wote, kwani kwa hali aliyokuwa amefikishwa nayo pale isingelikuwa rahisi kutembea. Lakini katika hali tatanishi kabisa, mama yule aliamka na kutembea vizuri kabisa. Minong'ono kwa manesi ilibaki mioyoni mwao tu, na pengine walihisi kwamba ni mchezo wa mama yule. Brenda alifurahi sana kumwona mama yake ambaye ilisemwa kwamba anavujwa damu. Aliuliza, lakini alimwambia baadaye atamueleza atakapokuwa amefika nyumbani atamueleza. Walitoka hospitalini hapo na kupanda gari lao kwa mwendo wa taratibu kabisa. Atanasi aliongoza gari lile hadi walipokuwa wamefikia jengo lao. Waliingia ndani baada ya mlango kufunguliwa, akapaki gari na kushuka. Brenda alikuwa na furaha tofauti na babake ambaye sura yake ilikuwa na mashaka na wala haikuwa na furaha hata punje. Mama! Pasina kutarajia, Belinda alifurahi mno baada ya kumwona mama yake akiwa anaingia ndani. Aliruka kwa furaha na kutoka kitini kwenda kumlaki mama yake. Mama alimpokea mwana kwa kumbatio zito huku machozi ya furaha yakimtoka. Mama, umepona mama? Belinda aliuliza kwa furaha sana akiwa kifuani mama yake. Nimepona mwanangu, mama yake alijibu. Lakini mama, kabla hajasema lolote ile, babake alihisi anataka kuropoka jambo ambalo alikuwa bado hajamtaarifu mkewe, na hapo kumbukumbu zilirudi muda mfupi tu akiwa hospitali. Mume wangu, hapa si ni hospitali? Nimefikaje hospitali mume wangu? Mkewe aliuliza punde tu baada ya kupata fahamu. Uliuma kichwa ghafla ukapoteza fahamu. Daktari alisema kwamba ulikuwa umepungukiwa na maji, hivyo walikutundikia depo mbili za maji. Namshukuru Mungu kwamba umezinduka. Alikumbuka Atanasi jambo lile na hakumueleza juu ya ujauzito ulioharibika. Hakumueleza lolote lile. Alipoona Belinda anataka kutibua hasira, aliingilia kati na kumzuia Belinda asiulize. We Belinda, mama yako anahitaji kupumzika, acha kumsumbua bwana, utamuuliza baadaye, ngoja kwanza atulie, alisema. Sawa baba. Belinda bila ajizi alikubali, kisha akamwachia mama yake wakiongozana na baba yao kuingia kule chumbani kwao. Lakini kichwani mwake lilibaki swali. Yaani mara hii tu damu zimeacha kuvuja, mara hii tu kapata na nguvu za kuweza kutembea, yaani mara hii tu kapewa ruhusa kutoka hospitali. Jamani, hii ni movie anaekti au ni nini? Mbona sijamuelewa mama? Alijiuliza huku akirudi kukaa kitini, na Brenda alipitiliza kwenda chumbani kwake. Mume wangu, unajua sikuwa na nguvu kabisa kufanya lolote lile, najihisi kama vile nakufa kabisa. Wakiwa wako chumbani mwa mama, Brenda alizungumza muda mfupi baada ya kujilaza tu kitandani. Lakini mume wake alionekana mawazo hayako juu yake kabisa. Hata alipomsemesha alikuwa kimya akiwaza mambo yake. Mume wangu, nakusemesha umekaa kimya sasa ndo nini kabisa? Kunikalia kimya? Aliuliza mama Brenda. Mke wangu, hili jambo limenishtua sana. Eti dokta ananiambia kwamba unavuja damu, sijui atafanyaje. Mara damu haivuji tena. Mara drip ziko zimetundika, sijui kaendaje endaje. Yaani huku napo nina mawazo juu ya kazi yangu, nitafanyaje huku mambo mengine ajabu ajabu tena zidi kujitokeza. Yaani kila siku na kibaya hainiachii nafasi kabisa ya kupumzika. Yanakuja kama mvua, hayatoi wala taarifa, nijipange sasa. Aisee, nimechoka. Nimechoka kabisa, hizi siku mbili zimekuwa ni kama mwaka kwangu yani. Alijibu Atanasi. Kwa nini nasema hivyo mume wangu? Hapana, kuna mchezo wa mtu Brenda. Yaani tusipoangalia tutapoteza kila kitu, sio bure. Hudi mkono wa mtu kabisa. Hamna mume wangu, usiwaze hivyo. Ugonjwa ni mipango tu ya Mungu.
Alijibu kwa hofu Brenda. Aliwaza kama mmewe ataweza kwenda kwa mganga huenda siri yake ikajulikana. Alijitahidi kumpanga tu ili mumewe asiwaze kabisa jambo lile, lakini naye mumewe alizidi kulikazania tu. Hapana, huu ni mkono wa mtu kabisa yani. Sasa hapa kilichopo hapa mara moja ni kupeleka kwa mganga. Ni kupeleka kwa mganga tu, alisema Atanazi. Moyo wa mkewe ulidunda kwa kasi kweli kweli, macho aliyatoa pima akimtizama mmewe ambaye alizungumza vile, huku sura yake ikionyesha kabisa kuteteleka katika hali ile. Hapana, hapana Baba Brenda, hapana. Alijikuta mdomo ukishindwa kuibiri taarifa ile, alijikuta kiropoka. Hapana, hapana mume wangu. Sasa hapana nini? Wewe yale la kuvutia. Lazima tuende kwa mganga tujue ni nani ambaye yuko nyuma ya hili. Alijibu tena pasina kupepesa mboni za jicho lake kabisa kabisa mume wake. Hapana mume wangu, unaona kabisa kwamba hali yangu bado haijatengamaa tena, unataka unipeleke kwa mganga? Unataka nife mume wangu? Hapana. Hapana, hapana mume wangu. Bado Mama Brenda alizidi kutia msumari ili mumewe asahau kabisa wazo lile. Lakini kichwani mwa mumewe hakuna jambo alilokuwa ameliwaza kinyume na hilo. Aliwaza aende tu kwa mganga na hakuna namna. Kama utaweza kutembea kwenda kwa mganga, basi mimi nitaenda mwenyewe. Yaani hili ni lazima ijulikane, tumjue nani anayeingilia familia yetu. Inatisha. Wewe unajiamini nini eti? Yaani tusiende kwa mganga? Kwa mganga lazima tutaenda tu. Alijibu mumewe kwa hasira kabisa na hakuendelea muda, akanyuka kitandani hapo na kutoka akimwacha mkewe akipiga godoro kwa hasira kweli kweli. Shwaini. Shwaini kabisa yani. Alijisema mwenyewe huku akili yake ikiwa inarukaruka tena, na safari hii aliyakumbuka maneno ya mganga pale alipokuwa akipokea bomu lile la uchawi. Kama utafanikisha usiku wa leo, basi jua kwamba unahatarisha maisha yako na familia yako kiujumla. Maneno ya mganga yalimpa hofu, na tena ilikuwa ni kana kwamba anamuona mganga yule. Mama Brenda mara moja alihamaki. Mungu wangu, sikufanya ile dawa. Mungu wangu, ui, nitafanyaje sasa? Na muda tayari umeshapita. Aliongea huku sauti ya kilio ikimjongea kabisa. Haraka alinyanyuka na kuendea mkoba wake mdogo ambao alienda nao kwa mganga siku ile. Aliangaza huku na kule, hakufanikiwa kabisa kuuona, kwani ndani ya mkoba ule kulikuwa na lile bomu pamoja na simu yake pia. Alifungua milango na drawer za kabati pia hakufanikiwa kabisa kuona. Sasa uko wapi jamani? Alijiuliza huku akili yake ikimuongoza kufungua hadi mabegi yake, huenda angeipata, lakini hadi anafika chini kabisa kuweza kufanikiwa kuiona. Zaidi alikuwa na hatu kuitafuta simu yake. Lakini punde alisikia sauti kwa mbali ikiita, na mwito ule ulikuwa ni sauti ya simu yake. Aliacha kuendelea kuvuruga vuruga nguo kisha akafuatilia sauti ile iliyokuwa inamuongoza chini ya uvungu wa kitanda. Kulikuwa na giza chini ya uvungu ule, ilibidi anyanyuke tu na kwenda kuiwasha taa, kisha akainama na kutupia macho uvunguni mule. Alitabasamu. Alitabasamu Brenda baada ya kuona mkoba ukiwa umebana baina ya ukuta na ubavu wa kitanda. Aliamka haraka sana kupanda kitandani na kwenda kuchukua mkoba wake. Akili yake haikumueleza kwenye simu tena iliyokuwa inaita. Mawazo yake yote yalikuwa juu ya ile dawa ya mganga. What? Na dawa hamna? Mungu wangu, niliweka wapi jamani? Alijiuliza kwa mshangao sana huku akivuta picha ni wapi alikoweka dawa ile. Lakini mawazo yake yote alimueleza kwenye mkoba ule ule. Hata mara ya mwisho kabisa nakumbuka aliweka kwenye mkoba ule. Ndio, ni humu humu ndio niliweka, na jana nilikuwa na nilipitiliza na kulala, hata sikumpa mtu wangu dawa. Sijui, lakini kwa kuwa sikufungua mkoba tangia nipate ajali au nimeangusha. Hebu ngoja nimuulize Susan, huenda akajua. Aliwaza, kisha akili ikarudi kwenye simu yake. Alipoitazama baada ya kutoa nywila zake, alikutana na simu iliyokuwa haijajibiwa zipatazo kama 19 hivi, 16 yani, zikiwa za Susan pekee. Alipopiga na nyingine zikiwa namba mchanganyiko. Kibox cha SMS nacho kilionyesha kuwa SMS 4 ambazo hazikufunguliwa. Alipuzia na kupiga namba ya Susan muda mfupi tu baada ya kuita kidogo ilipokelewa. Stella, ulikuwa wapi muda wote na kupigia simu upokee rafiki yangu? Susan aliuliza mapema hata kabla ya lolote lile. Wewe acha tu ndugu yangu. Yaliyonikuta ni makubwa sana yani. Alijibu Stella taratibu kabisa akiwa anaegemea ukutani. Unanitisha mbona? Yapi tena hayo? Ndugu yangu, jana si nilikueleza kwamba ya kuwa naumwa? Ya, ulinieleza ndio. Mambo yameharibika sasa. Alijibu kifupi kabisa. Kivipi Stella?
Ile dawa ya mzee sikufanikiwa kuitengeneza, nililala hoi kabisa hadi nikapoteza fahamu. Yaani sikujielewa na kuja kuamka nikiwa nimepata fahamu najikuta niko mbele ya chumba cha hospitali huku manesi na madaktari wakiwa wako wamenizunguka. Yaani sielewi kabisa rafiki yangu. He. Stella, Stella. Umesema baba alisemaje? Iwapo kama utashindwa? Alihoji Suzanne. Yaani hapa nimeshawaza hadi nahisi kichwa kabisa kinapasuka. Yaani siwezi nifanyaje? Yaani mume wangu naye amekomalia eti kwamba tuende kwa mganga. Yaani sijui tu atakuwaje rafiki yangu. Hebu nishauri hapa. Alijibu Stella huku akiwa ameshika kichwa. Yaani hilo la babu ndio gumu zaidi Stella. Maana ilitakiwa kazi ifanyike jana nayo ndio ikawa hivyo. Labda turudie tu mapema kabisa tusaidie kabla hayajawa makubwa. Kweli, lakini sasa na ile dawa nayo sioni. Na mle kwenye mkoba mimi sikuitoa. Eti labda ulitoa ukasahau kurudisha muda ule ambapo nilikuwa nimepoteza fahamu. Alihoji Mabrenda kisha akatulia kungojea jibu kwa hamu kweli kweli. Hapana, wala hata mkoba wako sikuugusa kabisa yani. He? Na dawa nayo imepotea tena? Jamani. Kwani uko wapi sasa hivi? Alihoji Susan. Nipo hapa nyumbani tu na haya, hata sijui nishike nini niache kipi yani. Yaani akili haiko nami, nimebeba mwili tu hapa yani. Wewe usijali, mimi nakuja hapo kupitia, twende kwa babu tukamwambia yote atusaidie. Sawa sawa, jitahidi kuwahi tu maana mume wangu naye katoka tu, hata sijui ndo huyo anaenda kwa mganga sijui tu yani. Usijali, nipe dakika 10 hapa nafika hapo, uwe umeshajitayarisha kabisa, nikifika hapo tunaondoka tu. Alisema Susan. Sawa, usiniangushe. Ah, ondoa shaka. Alijibu kisha Mabrenda akakata simu, na baada ya kupata mawasiliano ya uhakika akaamka mara moja na kuingia bafuni akaoga safi kabisa, kisha akarudi na kujiandaa vyema. Mwendo wa dakika kadhaa tu akawa tayari ameshamaliza kila kitu, akatoka hadi sebuleni kumngojea Susan. Kabla hajakaa sawa nje ilisikika sauti ya honi ya gari, ilimbidi asikae tena, akatoka moja kwa moja hadi nje karibu kabisa na geti. Usifungue mlango we, acha tu mimi natoka. Alimwahi Makaka kabla hata hajafungua mlango kisha akatoka. Makaka alimtizama tu na kupuzia. Mabrenda akaingia ndani ya gari hiyo ya rafiki yake kisha ikageuzwa na kuondoka. Eti unasema kwamba dawa huioni, ina maana uliangusha? Susan aliuliza huku akizidi kuchochea tu mafuta. Gari ile aina ya Harrier ilikuwa ikiteleza tu huku ndani ya gari wakiendelea kupiga soga. Yaani sio hata nikwambie yani. Yaani ile sasa hivi sijielewi ile dawa ni iliangukia wapi yani. Maana tangia nizinduke sikugusa mkoba kutoa simu wala nini. Si unakumbuka tulifika na kukaa sebuleni muda kidogo mume wangu akawa amekuja? Ndio, nakumbuka vizuri sana. Sasa Brenda alitoka, nami nikawa nimetoka na kuingia chumbani kwa ajili ya kujipumzisha. Yaani sikugusa mkoba na shangaa ile dawa imepoteaje tu hata sielewi. Alizidi kuwaza Mabrenda. Tutajua, ngoja tufike kwanza kwa babu. Alijibu Susan huku akiwa anakata mawimbi kuelekea kijiji kile ambacho alikuwa anapatikana yule mganga. Brenda! Belinda! Muda mfupi tangia mkewe atoke alirudi Bwana Atanasi nyumbani. Alishtuka baada ya kukuta chumbani patupo, mkewe hayupo. Alirudi sebuleni na kuanza kuwaita wanaye. Kidogo akatoka Brenda. Abe baba, umeniita? Ndio. Hivi mama yako yuko wapi? Mama? Mama sijui, wewe si ndio ambaye ulikuwa naye? Nilimwacha chumbani, hayupo, nikadhani kwamba yuko huko kwako. Hamna, huko kwangu hayupo. Alijibu Brenda. Sawa, wewe kaendelee tuna kupumzika eh. Alijibu babake kisha akageuka na kuondoka. Alitoka nje na kumwendea Makaka. Makaka, mke wangu ametoka? Ndio, kuna gari hapa limwijia. Muda mrefu? Hapana, si muda mrefu sana, ni kama dakika 20 hivi na 5 tu. Oh, sawa. Hebu fungua geti haraka sana. Na hilo gari umeliona lilipoelekea? Hapana bosi wangu, kwa maana alikuingia ndani hata. Sawa, fungua mlango. Sawa bosi. Alijibu kisha akafungua mlango mkubwa. Brenda alirudi nyuma hadi parking na kuchukua gari moja, kisha moyo wake ukawaza kwenda kwa mganga. Akiwa ndani ya gari aliendelea kuwaza. Kapata wapi nguvu za kutoka na kwenda kuzuru na huyo mtu aliyekuwa amemwijia? Na ni nani? Na au ana njama na mimi? Nitajua tu. Ngoja niwahi kwa mganga, haiwezekani aniambie kwamba anaumwa, anasubiri nitoke naye atoke. Aliwaza kisha akachochea mafuta kwenda kwa mganga. Safari yake ilikuwa ni ndefu, alitumia masaa 2.5 kufika kwa mganga huyo. Nje kabisa ya nyumba hiyo alikuta gari ya rangi nyeusi, akawaza huenda ndio gari aliyokuwa ameambiwa na Makaka, lakini aliipuuzia.
Alifunga milango kisha akapiga hatua kuelekea kwa mganga. Kadri alivyozidi kusonga mbele, alizidi kushikwa na taharuki baada ya kutizama mlangoni mwa kilinge kile cha mganga. Akaviona viatu vya mkewe vikiwa viko nje ya mlango ule, na pembezoni kulikuwa kuna viatu vingine vya kike pamoja na kanda mbili za mganga. Akiwa bado hajatuliza akili yake sawasawa, alionekana mganga akitoka ndani ya kilinge kile na nyuma yake akiambatana na Brenda akiwa amebeba sahani ya dawa yenye mfano wa ungo. Macho kwa macho yalikutana na mke wake Brenda. Puf! Bwana bwana bwana. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 12, itakuwa ya mwisho kabisa. Yaani katika sehemu ambayo mbivu tutaziita mbivu na mbichi tutaziita mbichi, afu tutazitenga. Mbivu zitakaa kulia alafu mbichi zitakaa kushoto. Ni ndani ya sehemu ya 12 ya simulizi Mungu Nione. Je, Majaliwa atafanikiwa kupata majibu je Mama Bonge ni nani hasa mpaka anapicha mamake, na mwisho wa siku kuamua kumwamini sana kijana Majaliwa mpaka kumwachia nyumba yake kwa wiki nzima? Basi bwana, nisikunyime uhondo mwingi, tukutane katika sehemu ya 12 na ya mwisho kabisa ya simulizi Mungu Nione, tujue nini ambacho kiliendelea. Mimi director wenu mtunzi Sadala JA. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix kwa simulizi bomba zaidi kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Download S Mix app upate kazi yetu ki VIP zaidi. Tucheke kupitia 0677 062 012 kwa njia ya WhatsApp, unapata simulizi kibosi pia. Chao.